Wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo ya elimu katika jiji la Dar es Salaam wametakiwa kujitokeza katika kuchangia kwa hali na mali ujenzi wa ofisi za walimu na vyoo 402 katika shule za msingi na sekondari ambazo zimekumbwa na changamoto hizo. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya kukutana na maafisa wa magereza, polisi pamoja na jeshi la kujenga taifa JKT ambao wameonyesha utayari wa kujenga miundombinu hiyo ya shule kwa kujitolea, amesema mpango huo unatokana na kikao kilichofanyika hivi karibuni na wakuu wa shule za msingi na sekondari na kubainisha mazingira magumu katika shule zao. Amesema mwananchi yoyote, mashirika au kampuni au wafanyabiashara wenye mbao, simenti, mabati pamoja na mchango wote utakaosaidia kufanikisha ujenzi huo asisite kujitokeza kusaidia.
Ninaomba wadau wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo mlituunga mkono kwenye madawati, mtuunge mkono pia kwenye ujenzi wa ofisi za walimu. Tayari mpaka sasa ninavyoongea nimeshapata mabati 11,000 na mahitaji yangu ni mabati 50,000 na mahitaji ya simenti nyingi ya kutosha, nimeshapata karibia mifuko 1,000. Na zoezi hili tunalianza leo, na nitakuja kwenye ofisi yako. Kama una kiwanda cha mabati nitakufuata hapo ulipo. Kama una kiwanda cha simenti nitakuja hapo ulipo. Kama una kiwanda cha mbao nitakuja hapo ulipo. Nitakuja kwa kila mtu, wala usihangaike wewe mwenyewe kunyanyuka kuja, mimi nitakufuata. Nachohitaji tu ni utayari wako wa kuniunga mkono kuhakikisha walimu wangu wanakaa katika mazingira mazuri.
Amesema tayari baadhi ya wadau wa maendeleo ya elimu wameanza kujitokeza kwa kuchangia, ambapo mabati 11,000 yametolewa na mdau wa elimu na kutaka watu na wananchi kujitokeza ili kukamilisha zoezi hilo mapema.
Lakini kama ambavyo inafahamika ya kwamba hatuna fedha, nimetumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, na nichukua fursa hii kuwashukuru sana kwa utayari wao. Hapa mbele yenu mmeona tunao watu wa JKT, tunao watu wa magereza, tunao watu wa jeshi la polisi. Miongoni mwao hawa ni mainjinia ambao wanasimamia vitengo vya ujenzi katika idara zao. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa utayari wao. Nimewaita hapa kuwaomba wajitolee kutumia utaalamu wao kujenga hizi ofisi za walimu, na wao wako tayari. Na nimshukuru sana mkuu wa majeshi kwa kuwa tayari kutoa vijana wa JKT wengi kadri iwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika kwa muda mfupi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.